Kama yale maji kwenye harusi ya Kana yaligeuka kuwa divai, haya yanaenda kugeuka kuwa pesa.
If the water at the wedding of Cana was changed into wine, this will change and become money.
Jamani, sikiliza.
Listen carefully.
Maji yale yaligeuka divai kwa sababu wao walikuwa wanataka divai.
That water changed to wine because they need wine.
Mimi na wewe hatuna haja ya divai leo, ziko madukani.
I we don't need wine.
Sisi leo tunataka pesa, tukanunue hizo divai.
We need money. And we will take and buy that wine.
The reason is very simple.
Ni rahisi sana.
The reason is very simple.
Ni rahisi sana.
Rahisi sana nini?
Very.
Pale kwenye harusi shida yao kubwa ilikuwa ni divai.
Those people in the wedding, their major need was wine.
Sasa wewe kama unataka pesa, maji yale yanaenda kufanya ukapate pesa.
If you need money, this water will change and bring money to you.
Nimesema hivi, waliokutesa mwaka huu wanakwenda kulia mara saba zaidi.
I'm saying this. Those will cry seven times.
Wanakwenda sasa watakwenda kupiga kelele kwa sababu watauliza umepata wapi pesa?
They will
Wewe waambie tu ni kwa sababu ya maji ya upako ambayo nabii wa Bwana.
and he said, because that the prophet of God, are you understanding me?
Hivyo nisikiliza, wanafunzi wale hawakutaka kitu kingine.
The disciples, they did not ask anything else.
Kwenye ile sherehe walikuwa na shida na divai.
Into the ceremony, they want the wine.
Akasema jazeni mabarasi muweke maji.
Then they said, fill those gardens with water.
Akabariki akasema mpelekeni mkuu wa meza.
He blessed and took it to the high table.
Na alipoyaonja yalikuwa salama safi kuliko ya mwanzo.
And when he tasted it, it was very nice, more than the first water.
Pesa utakazokwenda kuzipata na ulizonazo sasa hivi zinakwenda kuwa salama na safi.
The money that you're going to get will be more safe and more good to you.
Na hebu ninaomba tupate vya kumiminia. Vya kumiminia. Sema tu nilitaka tupate pipa hapa. Maana ya pipa katika ulimwengu wa roho linatafasiri kitu, sema amen.
Because the tank in the realm of the spirit, it is means
Lakini acha, kwa sababu nao ndio imejaa maji, wewe utakuwa ni sehemu ya kuyabeba hayo.
because the bucket is filled with water, you be the part of carrying it.
Naomba nipate vikombe 20 vile ambavyo tunatumia kwa ajili ya vikombe 20 hapo Mwambene sokoni tunaweza tukapata.
20 cups.
Katibu, shughulikia hapo vikombe 20. Mtoto, hayo maji yatakwenda kuleta mtoto.
Is your children, this water will bring a children.
Shida yako wewe si kufunguliwa.
Is your need deliverance?
Haya maji, yani kuwa tu makini.
Just be careful.
Lolote utakaloambiwa usibishi.
Anything that will be told, do not stand against it.
Yesu alikuwa anawatoa wale watu ujinga, lakini Bikira Maria akatangulia kuwatoa ujinga zaidi.
Jesus was removing foolishness into that people. But the Virgin Mary went to them and removed foolishness from them.
Akawaambia, mtu huyo anasema
And he says, this man said,
nini? Kupata divai sio shida,
getting a wine is not an issue.
ila saa ya divai bado.
But the time for a wine has not come.
Sasa na mimi nasema saa ya divai yako ni leo.
And I'm saying, the time for your wine is today.
Nasema saa ya divai yako ni leo.
I'm saying the time of your wine is today.
Saa ya divai yako ni leo.
The time for your wine is today.
Nasema saa ya divai yako ni leo.
I'm saying the hour for your divine is today.
Saa ya divai yako ni leo.
The hour for your divine is today.
Yaani mtashangaa hapa kuna watu sasa hivi wanatafuta bodaboda, nikimbize kwa Mpanji niwahi maji, nikimbize kwa Mpanji niwahi maji.
Some people are looking for motorbike, to ask for the motorbike to take him to the prophetic punch.
Yaani badala ya kukwambia wiki hii, badala ya kukwambia chukua maji nyumbani kwako, sasa unayachukua haya yaliyoombewa leo tarehe ngapi leo?
Instead of taking your water home, you are taking this one, which I prayed for 29
Yaliyoombewa siku 29 haya.
days I've been praying for that water.
Ili ni zaidi ya zindiko.
This is more than riches.
Kama ardhi yako ilikuwa itoi hela, itatoa hela.
If your land didn't produce money, it will produce money.
Nisikilizeni wachimbaji, mko hapa mnaochimba madini, mnachimba dhahabu, mko hapa.
Listen, the gold miner, you are here. You are mineral mining, you are here.
Haya maji yanakwenda kugeuka kuwa dhahabu.
This water is going to change into mineral.
Haya maji yanakwenda kugeuka kuwa dhahabu.
The water is going to change and become a mineral.
Haya maji yanakwenda kugeuka kuwa dhahabu.
It is going to change and become a gold.
Haya maji yanakwenda kugeuka kuwa dhahabu.
The water is going to change and become a gold.
Yanakwenda kugeuka kuwa pesa.
The water is going to change into money.
Maji haya yanakwenda kugeuka kuwa pesa.
The water is going to change and become money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yote kuwa chupa moja. Naomba nifunulie zindiko hiyo.
What is the meaning of all this in the same water?
Wajue
Your enemy must understand that there is God.
yuko Mungu.
In the name of Jesus.
Kila kilichokufa kinakwenda kufufuka. Natangaza kila kilichokufa kinakwenda kufufuka. Kwa sababu naona connection ya Mungu mahali hapa.
Because I see the connection of God in this place.
Naona connection ya mbingu mahali hapa.
I see heaven's connection in this place.
Naona connection ya Mungu mahali hapa.
I see God's connection in this place.
Nani anakusumbua?
Who will redeem you?
Unaweza ukayachukua tu maji.
You may just take that water.
Naomba maji ya mami. Ndio nilikupa. Bodi afunga mfuniko. Tafuta mfuniko hapa leo uone hata kopo leo. Sikiliza, yuko mtu anakusumbua.
Somebody is opening you.
Kazi rahisi sana.
It is very easy.
Unaambia tu Bwana Yesu, angalia maji haya yanapopotea na huyu mtu namfuta.
You just tell Lord Jesus, as this water is disappearing,
Huyu mtu namtoa.
I delete him.
Huyu mtu namtoa.
I delete him.
Huyu mtu nampoteza.
I relieve him. I delete him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Nimekwambia 2022 ni mwaka wa kukumbukwa na Bwana.
I have told you, 2022, it is the year of remembered with God.
Ni mwaka wa kukumbukwa na Jehova.
It's the year that will be remembered with Jehovah.
Nani unamtaka apotee?
And who will receive?
Nani unamtaka alipe?
Who you want to pay?
Nani unamtaka alipe?
Whom do you want to pay?
Nabii wa Bwana yuko mahali hapa.
I know the prophet of God is here.
Kuna kitu Bwana anakwenda kufanya kwako, na watu watajua ya kwamba yuko Mungu, ya kwamba yuko Mungu.
There is a thing that God is going to do, and the people will know. Shall know that there is God. There is God.
Unataka nani apotee?
Whom do you want to be
Unataka nani asionekane?
Whom do you want not to be seen again?
Kama yupo na ijulikane leo, kwa sababu Bwana anakwenda kufanya.
There is one. And let it be known today. Because the Lord is going to do it.
Nimemwona Bwana akifanya, nimemwona Bwana akifanya.
I saw God doing it. I see God doing it.
2022 ni mwaka wa kukumbukwa,
2022. It is the year of remembrance.
lakini Jehova anakwenda kulipa kisasi.
But the Lord is going to revenge.
Kila chozi lako ulilolitoa 2019, 2020, 2021, Bwana atakulipia 22.
Every tear you cry, God is going to pay to 2022.
Natangaza kila chozi lako halitapotea.
I announce every tear will not be lost.
Biblia inasema, Daudi anamwambia Jehova, yahifadhi machozi yangu kwenye chupa yako ya hazina.
The Bible says that David is telling Jehovah, I am keeping my tear into your bottle of your treasure.
Daudi hakutaka machozi yapotee.
David doesn't want that tears to be lost.
Ndio maana
That's why he said.
alisema, yahifadhi machozi kwenye chupa ya hazina.
That's why he said, I am keeping my tears unto the treasurer's bottle.
Machozi yanatoka kama maji.
The tears will pour out like water.
Machozi yanatoka kama maji.
The tears will come out just like water.
Bwana anakwenda kukukumbuka.
Then the Lord is going to remember you.
Kila aliyekwenda kinyume na wewe, kadri ulivyoinua ndicho kiwango cha kuinuliwa kwako.
As you have lifted it up, that is the measurement of your promotion.
Ndio kiwango cha kuinuliwa kwako.
That is the level of your promotion.
Ndio kiwango cha kuinuliwa kwako.
That is the level of your promotion.
Ndio kiwango cha kuinuliwa kwako.
That is the level of your promotion.
Natangaza ushindi.
I declare victory.
Natangaza kisasi.
I declare revenge.
Bwana Yesu, leo hii natangaza ushindi.
Jesus. Victory.
Maadui zangu wote wasalie mara saba, wasalie mara saba, mara saba zaidi.
All the enemies they will die seven times. Die seven times. Seven times.
Kila adui akamezwe na maji.
Every enemy will be swallowed. And they will swallow the enemy of Israel through the ocean, through the ocean, through
Maadui wa Israeli kwenye bahari, kwenye bahari, kwenye bahari.
It is the year of revenge.
Ni mwaka wa kisasi
It is the year of revenge.
kwa Bwana.
To the
Maji haya, maji haya yakageuke
This water, they will turn
kibali cha kutembea 2022.
favor. Walking 2022.
Natangaza kibali, natangaza kibali kupitia maji ya upako, kupitia maji ya upako.
I declare favor. I declare favor. Through anointed water. Through anointed water.
Sikiliza.
Listen.
Amen. Amen. Mungu akubariki.
God bless you.
Ah, director. Director. Oh, director.